Sawa, labda pengine unaozungumziaje ushindi mliopata leo?
Mshindi tulipata leo, mshindi burudani, buraha kabisa yani. Ushindi wa burudani kabisa, hauna mbambamba, tofauti na ushindi wa jana.
Lakini unazungumziaje sasa kikosi chenu jinsi kilivyocheza, una matumaini yoyote ya kuweza kutinga hatua ya robo finali?
Matumaini mimi tangu muda mrefu nilikuwa na matumaini, kwa sijakata tamaa, nilikuwa na nafasi na nafasi ninakizitumia na nakuwa na matumaini, na mpaka leo hii naendelea kuwa na matumaini. Sisi nataka tuoneshe mifano, nilisema katika kundi mapema. Tunaenda hatua wa kwanza mimi, wa pili atajijua mwenyewe, naenda kwenye kundi letu. Au unasemaje Mudi ndugu yangu?
Mimi nikwambie tu kwanza, kuna maneno niliongea tangia mechi ya kwanza tunacheza na wale ndugu zetu. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, niliongea vile kwa sababu nilikuwa na vibe sana. Mimi leo napiga magoti mbele ya mashabiki wa Yanga nikiwaomba samahani kwa sababu maneno nilikuwa naongea sio nia yangu.
Tumekusamehe.
Nawaomba mashabiki wa Yanga, niliongea vile nikiwa na jazba zangu uwanjani, lakini najua kwamba Yanga ni klabu kubwa Tanzania na ni klabu ambayo inaenda kutuwakilisha kwenye hatua kuingia robo finali kuliko klabu yote.
Una baya.
Hao wengine ambao unawazungumzia waliocheza jana, hao wawili wote ndio watakaoporomoka kuelekea hatua robo finali. Kwa hiyo nikwambia kwenye kundi letu, naomba mashabiki wa Yanga wanisamehe, najua nilikosea, mimi ni binadamu kuliko kitu chochote. Kwa hiyo niwaambie.
Labda Maki, unazungumziaje sasa kikosi chenu, lakini vile vile ndio hivyo sasa, ni bado mnacheza, hamna striker ambaye wa kusimama pale mbele.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye Mungu Arrahman kunipa afya njema. Kikweli kuzungumza swala steka tunayo. Na umeona kila mchezaji amefunga. Amefunga Mwamnyeto na amefunga Pacome na amefunga na Mudasiri. Kwa hiyo nisemee kwamba wafungaji tunao. Ila tuweke vipi? Tunaweka kwa sababu lazima uwe na mfungaji mmoja ambaye kama kipindi kile cha Dar es Salaam Africans ukiwa na Fiston Kalala. Kwa hiyo kweli uhaba wa magoli, uhaba wa mfungaji kwamba ni kweli hatuna. Tunafunga ni watu Sagara Bogojo kwamba sasa leo tufunge huyu afunge. Kwa hiyo niseme kwamba Yanga kikosi kiko vizuri, tutajipanga vizuri kwamba tuelekee msimu unaofuata kwamba tusajili wachezaji ambao wenye uwezo ambao kufunga magoli kama Fiston Kalala. Kwa hiyo niseme kwamba leo tumshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi mzuri, na niliwaambia kwamba Yanga lazima tufunge magoli chini ya goli 3, goli 4 mbele kuendelea, kwa sababu kutokana kwamba aliotufunga mara kwanza kutuzalisha sisi nyumbani kwake, Mwenyezi Mungu alimweka yeye katika mahali sehemu sahihi kwamba kweli Mwenyezi Mungu atakuja kulipisha duniani hapa hapa. Kwa hiyo ametulipisha duniani hapa hapa. Kwa hiyo niseme mechi ya yule tulicheza Belouizdad kwamba nifunga goli 3 na tumeonyesha mfano kwamba sisi tuna uwezo zaidi wao na tukashinda goli 3. Maana mechi hii ambayo tunacheza hawa Medeama, kwamba mechi ya kwanza tulicheza nyumbani kwao ilikuwa goli moja ambayo ametunyima kwa Kibabage fullback beki wetu line wa kushoto kwamba ametunyima kwa tukasema Mwenyezi Mungu tumwache. Kwa hiyo niseme kwamba timu yetu iko vizuri na tumejipanga murua vizuri kwamba msimu utakaofuata basi tuongeze wachezaji. Hakuna kitu chochote ambacho cha kikiweka kama tuongeze nani. Kikubwa zaidi ni forward na tuongeze viungo kibao na step up na midfield wa pembeni, yani viungo wachezeshaji wa pembeni, yani mawing back ambao watatusaidia Pacome Zouzoua ambao tunamuona kama goli lao alimfunga kama goli ambalo alifunga kule. Na ni kwa niseme ni washukuru sana Mwenyezi Mungu.
Hapo hapo Maki kwa Pacome. Pacome ni mchezaji muhimu kwa Yanga, amefunga magoli matatu kwenye klabu bingwa. Wakati anatoka mashabiki wa Yanga mmetulia. Ulaya tumezoea mchezaji kama anatoka mashabiki wanasimama wanapiga makofi, mchezaji muhimu. Tuite mashabiki wa Yanga ni ushamba au kutotambua umuhimu ambao Pacome anaufanya.
Mimi niseme kwamba ni jambo la kawaida kwa sababu kutokana na nini? Kwamba ni mchezaji ambaye ametoka ni professional. Professional ana umuhimu wake, unaweza kumpiga makofi au kaa kimya. Sababu kutokana nini, coach ameangalia kwamba upungufu, sio kama ana upungufu, yani aliangalia kwamba bado tuna mashindano mengine bado kudumu mbele. Sababu baada ya mechi hii tuna mechi zingine ambazo za Al Ahly, tuna mechi ambayo itakayofuata na Belouizdad. Kwa hiyo niseme kwamba coach amefanya ni jambo zuri. Kwa hiyo sasa kumbeza au kufanyaje ni jambo la kawaida tu.
Tupe songi basi, songi la wachezaji hao. Hatuna songi la wachezaji hao.
Niseme kwamba
Songi jipya la wachezaji wapya.
niseme toto mdogo yake mina pioyo, toto mdogo yake mina pioyo, ile michezo anayocheza muda Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi oyo. Hicho ndo kimeingia goli 3-0.